Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن. سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, darasa letu la tafsiri tuko katika suratu Ibrahim. Na ukiona darasa la sira limetangulia, na kawaida huwa darasa la kwanza ni tafsiri, ni kwa sababu ya kuchunga wakati ili tusiharibu wakati, kwa sababu hutokea mtu mara nyingine akachelewa kidogo. Na hii pia yaonyesha kwamba wao sisi tuko chonjo chonjo. Ikiwa namba hii kidogo imechelewa, basi namba nyingine inaendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo sisi tuko sawa sawa namna hiyo, ili na nyinyi ambao mmekaa kufaidika, msikae kusubiri yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Wako wengi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki. Inshallah hakuna kitakachoharibika. Suratu Ibrahim, maudhui ya kwanza tulotangulia katika Suratu Ibrahim kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4 ilikuwa ni kuzungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuambiwa kwamba sisi tumekuteremshia kitabu ili uwatoe watu kwenye giza uwapeleke kwenye mwangaza. Anazungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndiye anayeteremshiwa kitabu. Kwa hiyo ujumbe kwanza alipewa yeye, tumekupa hiki kitabu uwatoe watu kwenye giza wapeleke kwenye mwangaza. Tayeb, akafahamishwa aliyeteremsha kitabu hiki ni muumba wa mbingu, mmiliki wa mbingu yaliyomo mbinguni na ardhini, na adhabu kali ni ya wale watakaokanusha.
Aliambiwa hivyo Mtume, shika hii tumekupa, watoe watu kwenye giza waweke kwenye mwangaza. Atakayepingana na wewe katika hili jukumu tulichokupa, katika jukumu hili tulilokupa, basi adhabu kali itampata. Maelezo ya Mungu yako waziwazi. Watu hao ni gani? Wale ambao wanatanguliza maisha ya ulimwenguni kuliko maisha ya akhira. Wao wakawa wana focus kwenye ulimwengu tu, hawana habari na akhira. Hawajafanya maisha yao ya duniani ni machumo ya kukupeleka akhira. Wao wameona kwamba dunia ndio basi. Kisha wakawa wanazuia watu kufuata njia ya Mola, yani watakao kukupinga wewe Muhammad na kufanya vitimbi ujumbe uliokuja nao usienee na usiwafikie watu, na wakawa ni wenye kukosoa mfumo wetu huu tuliokupa wewe, hao ndio watakaopata adhabu kali na ndio waliopotea. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutupatia sasa, kututayarisha masikio. Anatutayarisha masikio akituambia nini? Wama arsalna min rasulin, na hatujamtumiliza mtume yoyote, illa bilisani qaumihi, ila kwa ulimi wa watu wake, yani kwa lugha ya watu wake, liyubayyina lahum, ili awabainishie wao. Fayudhillu Allahu man yasha, Mwenyezi Mungu akampoteza amtakaye kwa aliyechagua kupotea. Wayahdi man yasha, na akamuongoza amtakaye Mola kwa yule aliyekuwa tayari kufuata uongofu. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Utangulizi huu ni kama tunaambiwa kuna habari nyingine inafuata masala haya ya utume. Sasa aya ya leo ikawa inaanza maudhui ya pili sasa mapya, topic ya pili, nayo ni gani? Si aya imetuambia kwamba hatumtumilizi mtume ila kwa ulimi wa watu wake, kwa lugha ya watu wake. Sasa Mola anatuambia walaqad arsalna Musa biayatina. Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza wewe tuliyekuteremshia kitabu tukakutuma kwa watu wako, pamoja na hao waliotumwa, yani hao ambao tumekutuma kwao, sikilizeni tuambie. Mwenyezi Mungu anatuambia sikilizeni, walaqad arsalna Musa biayatina, hakika sisi tulimtumiliza, tulimtuma Musa na miujiza yetu. Hii yatufahamisha nini? Makureshi walipozungumziwa swala la utume na kuzungumziwa swala la kitabu cha Mungu, walipozungumziwa kutolewa kwenye giza na kupelekwa kwenye mwangaza, ni jambo geni sana kwao, kwa sababu hakukuwa na mtume kabla ya hapo wa Kiarabu aliyekuja kwao. Walikuwa hawaelewi hili kwa Waarabu. Sasa ni jambo jipya kwao, ili waweze kukinaishwa na kufahamishwa kwamba hili jambo japo kwenu nyinyi Waarabu ndo linaanza sasa, lakini hili jambo halijaanzia kwenu. Kulikuwa na jambo kama hili kwa makabila na waliokuwa kabla yenu. Sikilizeni sasa. Akatajwa mtume wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Ndio Mola anatuambia sasa, walaqad arsalna Musa biayatina, hakika sisi tumemtuma Musa kwa miujiza yetu, yani tumempa na miujiza. Tukamwambia nini? An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila nur. Tulipomtuma Nabii Musa kwa watu wake, tulimpa miujiza na tukamwambia watoe watu wako kwenye giza wapeleke kwenye mwangaza. Kwa hiyo hili jambo la kutolewa kwenye giza na kupelekwa kwenye mwangaza halianzi kwenu nyinyi Makureshi. Hata Musa tulimpa kazi hiyo hiyo. Sasa hebu sikilizeni wenzenu nyuma walifanya nini, walitii ama waliasi? Na walipoasi tuliwafanya nini? Na nyinyi sasa muwe chonjo na muwe tahadhari, ikiwa huku kutolewa kwenye giza na kupelekwa kwenye mwangaza mutakuwa ni wenye kukanusha kama walivyomkanusha Nabii Musa watu wake, basi na nyinyi pia mutapatikana na kama hayo yaliyowapata wenzenu. Nafikiri tunaelewa vizuri. Qur'ani yatuweka katika maweko namna hii tuelewe kwamba haya mambo hatuambiwi sisi tu, Na ndio unapoona hata masala ya kufunga ambayo tumewekewa Qur'ani katika kutukinaishia na kutuambia hili jambo halijaanza kwenu peke yenu. Alituambia nini Mola? Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Msione kwamba ni nyinyi tu munabanwa kwa kupewa sheria kali kali, hata waliokuwa kabla yenu tuliwapa kufunga. Tayib. Sasa Mola anatuambia walaqad arsalna Musa biayatina, hakika tulimtuma Musa alayhi salam na miujiza yetu, tukamwambia watoe watu wako kwenye giza ila nuri, wapeleke kwenye mwangaza. Wadhakirhum biayamillah, na tukamwambia Nabii Musa wakumbushe watu wako na neema za Mwenyezi Mungu kwao, wakumbushe masiku ya Mola, masiku ya Mola ambayo ndani yake kulipatikana neema, watu wakaneemeshwa, na masiku ya Mola ambayo ndani yake kulipatikana maangamivu kwa waliokataa maamrisho ya Mola. Wakumbushe hayo ili wale wema waendelee kuwa wema, wafuate wema, na wale wabaya iwe ni kama tahadharisho kwao. Masiku ya Mola kusudio lake ni neema za Mola, masiku ambayo yalipatikana neema ya watu kuokolewa na wengine kuangamizwa. Tayib, Nabii Musa aliambiwa hivyo, inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, hakika katika hilo la kuwakumbusha watu masiku ya neema ya Mola kuna miujiza na kuna aya na kuna dalili za kumfanya mtu akubali maamrisho ya Mola na akubali kwamba haya yatoka kwa Mola. Lakini ni kwa mtu gani? Likulli sabar, kwa kila mwenye kusubiri katika shida, shakur, mwenye kushukuru katika neema. Ili kukumbushwa kwa neema litamsaidia mtu ambaye atakuwa na subra. Yani wewe unapokumbushwa ukaambiwa bwana, kila baada ya dhiki ni faraja, huwa tayari unajifunza kwamba mimi nikiwa na dhiki natakiwa nisubiri, kwa sababu baada ya dhiki ni faraja. Likulli sabar, kwa kila mwenye kusubiri na kukubali qadar na qadhaa ya Mola kwa jambo lililompata la uzito, ajue kwamba yeye atakuwa ni mwenye kupata faraja baada ya hapo, kisha awe ni mwenye kushukuru vile vile. Huyo ndiye atakayenufaika na kufaidika na kutajiwa neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Nabii Musa alipoambiwa hivyo, alienda kuwakumbusha watu wake vipi, na aliwaambia nini, na aliwakumbusha neema ipi? Kwa sababu Nabii Musa aliambiwa amri ya kuwakumbusha watu wake neema za Mola. Sasa angalia, alipoenda moja kwa moja tu aliwatajia neema gani? Wa idh qala Musa liqaumi, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema Nabii Musa kuambia watu wake, udhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Mola kwenu nyinyi. Si Mola amemwamrisha Nabii Musa aende akawakumbusha watu wake neema za Mola. Sasa Nabii Musa yuaenda haswa kwenda kuwakumbusha watu wake kuhusu neema ya Mola. Udhkuru ni'matallahi alaikum, Nabii Musa alipowaambia watu wake kumbukeni neema za Mola kwenu. Idh anjakum min ali Firaun, pale alipowaokoa na watu wa Firauni. Angalia, alienda kuwakumbusha neema kubwa ambao walikuwa wakiteswa na watu wa Firauni, kisha Mola akawaokoa na akawapa nusra. Hiyo ilikuwa ni neema kubwa, nyinyi mnatakiwa mkumbuke. Ndio Nabii Musa akaenda akawakumbusha watu wake. Alipowakumbusha akawaambia, idh anjakum min ali Firaun, pale alipowaokoa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutokana na watu wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, pale walipokuwa wakiwaadhibu adhabu kali, pale walipokuwa wakiwatesa kwa kuwaadhibu adhabu kali. Wayudhabihuna abnaakum, na huku mateso yenyewe walikuwa wakiwatesa watu wa Firauni ilikuwa ni kuwachinja watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na walikuwa wakiwawacha wanawake wasiwaue wala wasiwachinje. Kumbukeni neema za Mola Alipowaokoa kutokana na shida na mtihani na matatizo mliyopata kwa kuuliwa na watu wa Firauni, kuuliwa watoto wa kiume wote na huku mkiachiwa wanawake peke yao. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, katika hilo hakika kuna mtihani mkubwa kutoka kwa Mola wenu, tena uliokuwa mkubwa, mtihani uliokuwa mkubwa. Nabii Musa aliona kwamba mimi kuwakumbusha watu wangu neema za Mola ni kuwakumbusha pale walipokuwa wakiteswa na watu wa Firauni, na mateso yenyewe ilikuwa ni kuuliwa watoto wa kiume, kila anayezaliwa auliwe, na huku wakiwacha watoto wa kike. Kisha Mola huyu huyu alikuja akawaokoa kutokana na shida hiyo. Basi mkumbuke hilo, umeelewa vizuri? Tayib. Nabii Musa alayhi salam alipowakumbusha watu wake maneno haya, na kweli hili lilikuwa ni mtihani mkubwa. Kuanzia muda fulani wa mwaka fulani mpaka mwaka fulani, Nabii Musa wakati wake sasa. Kabla ya hapo Firauni alipewa ishara na kuelezwa kwamba ufalme wako utaondoshwa na mtoto wa kiume kutokana na Banu Israila, na mtoto huyo umri wake wa kuzaliwa ni kati ya mwaka huu fulani mpaka mwaka fulani. Firauni akatoa amri, na unajua siku zote ukiwa jabbar na ukiwa ni mfalme ambaye hutaki kujali wala hutaki kujua, bora maslahi yako yatimie. Alitoa maagizo kuanzia mwaka huu watoto wa kiume watakaozaliwa wote wauliwe mpaka mwaka huu. Tayeb, ina maana mpaka kuendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kwamba kila atakayezaliwa kuanzia mwaka huu ndio ataweza kuwa na nguvu wakati ambao umetabiriwa mimi ufalme wangu utaondoka. Watakuwa hawa vijana ndio watakuwa ni wapiganaji, hawa ndio watakuwa ni wajeshi, hawa ndio watakuwa ni wanaume wenye nguvu. Kwa hiyo hawa wamalizwe kuanzia mwaka fulani kwenda chini, kwa sababu angalau katika umri huo watakaobaki wawe ni wazee ambao hawawezi kufanya kazi, hawawezi kupigana. Sitawaogopa wazee mimi, watakuwa wakisubiri tu pesa ya wazee labda, si ndio? Na pesa ya wazee, Firauni ni tajiri, nitawapa tu zile pesa zao wapate kutulia tulia tu, wasiwe na nguvu ya kupigana. Hatukusema pesa ya wazee haifai, wala wazee wasipewe pesa zao, wametumikia nchi. Hata kama mtu hakuajiriwa na serikali, lakini ile kwamba mpaka amekuwa mzee, amewazaa wangapi, amewasomesha wangapi, amewalea wangapi, alileta mapato mangapi, alilima akauza mara ngapi, hiyo yote ilikuwa ni manufaa ya nchi na wananchi. Kwa ajili hiyo akizeeka anafaa kupewa chochote cha kusaidiwa. Hii ni pesa ya nchi kusaidia wananchi wake, hakuna cha uharamu wala riba. Usiulize swali baada ya hapo, je, hiyo pia ni riba? Utakwambia hakuna riba, umepewa bakshishi ya kujisaidia nayo. Sasa Firaun akawa anawamaliza hawa watoto kwa sababu ya kuogopa wale generation Z, Gen Z. Hili jana limekaririka pia kwenye darasa la sira. Kwa nini Gen Z? Kwani mashehe wameamua kufanya nini na hao maGen Z? Ama kwao wao ndio watakuwa ni viongozi wa maGen Z? Sisi tuna haja na maGen Z kwa sababu ya kuwaelekeza pazuri na vizuri na wafanye mazuri. Namna hiyo, kwa sababu nguvu ya jamii ni vijana, na inapotamkwa masala ya Gen Z usishtuke sana ukaona hili ni jina limezuliwa mpya la kujulisha watu wa fujo. Gen Z ni watu waliozaliwa mwaka fulani mpaka hivi sasa wako katika umri wa ujana, ni watu wa umri fulani waliozaliwa miaka ya 19 ngapi, 2006 huko 2000 ngapi kuja huko, au wanaitwa Gen Z. Wengine kabla ya hapo wako pia gen kadhaa, generation kadhaa, generation kadhaa. Hii maanake ni ufupisho wa generation tu. Kwa hiyo sisi ni jil ya Z ambao sisi tushaipita hiyo.
Lakini wana haja ya kuelekezwa vizuri. Sasa Firauni anajua kwamba nguvu ya jamii, wakiamua kuondosha ubaya, vijana ndio wataondosha, na wakiamua kuleta ubaya, basi vijana wenye nguvu ndio wanaoleta ubaya. Ndio mara nyingi unaambiwa jamaa, vijana watengenezewe chama chao, watengenezewe idara ya vijana, michezo, elimu, sijui swimming pool, kuogelea, mambo mengi hayo yanayofanywa ni kwa sababu ya kuwekwa katika maelekezo sahihi. Ukiwawacha hawana shughuli, basi watazua shughuli, na ile shughuli wakizua yaweza kuwa ni shughuli mbaya ikaharibu nchi. Firauni akatoa maagizo watoto wa kiume wauliwe. Ina maana kwamba wakiuliwa watoto wa kiume kwa umri fulani mpaka fulani, na wanawake wakawachwa wasiuliwe, ina maana hata wenye kuoa hakuna, wanawake peke yao wameachwa. Kisha baadaye ni rahisi hata wanawake hawa kuchezewa, kwa sababu wanaume wameondoshwa, hakuna ndugu wa kiume wa kutetea, hakuna mababa wa kutetea, wameachwa watoto wa kike na mama zao tu. Wanajeshi wa Firauni wakiamua kuharibu wataharibu, wakiamua kufanya mambo ya repi watafanya vile wanavyotaka, kwa sababu hakuna wa kuwatetea. Kwa hiyo aliamua kuua nguvu ya jamii kwa kutumia kuua vijana. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Na sisi tunaishi hivi sasa katika al-Fir'auniyya al-muasira au al-muasira. Gani hiyo ya vijana kuuliwa? Nyinyi hamjui kama vijana wanauliwa. Wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wanawalenga watu gani? Hawana haja na wazee. Hao wazee hata wako karibu kuondoka. Sasa biashara yangu sitakuwa ni muda mfupi nikiwalenga wazee. Wajua mfanyabiashara ana watu wanawalenga. Sasa hufai kuwalenga watu ambao baada ya muda hawako. Itabidi uwalenge watu ambao angalau watakuwa na muda wa kutoshana na muda wangu mimi kuwa hai, labda ili biashara yangu iweze kubakia muda huo mrefu. Kwa hiyo vijana ndio wanaolengwa kufundishwa ili wawe watakuwa ndio wanunuzi wa baadaye. Mwingine sisi wengine tunakaa tunawalea vijana wawe viongozi wa kesho, wengine washawatengeneza kwenye madawa ya kulevya wawe waraibu wa kesho ili biashara isife. Na mara zingine ukizungumza hili na kutahadharisha vijana, unaweza hata ukatishiwa, kwa sababu wewe unaharibu target ya mfanyabiashara fulani, unaharibu soko ya wengine. Kwa hiyo tuwe tahadhari sana. Wazazi wanatakiwa wawe wanadhibiti watoto wao, kwa sababu wanalengwa na wengi. Wako wanaolenga watoto kwa malengo mazuri ya malezi bora, na wako wanaolenga watoto kwa malengo mabaya ya kuwaweka kwenye mazingira ya ulevi, mazingira ya zinaa, mazingira ya anasa, mazingira ya uchafu, mazingira ya kutojua dini, kwa sababu dini ndio lijamu ya mtu, yani dini ndio kamba ya kukuzuia usiingie kwenye haramu. Sasa ikiwa wewe umeachwa bila kamba, basi unaweza ukaingia kwenye manyasi ya kila mtu ama shamba la kila mtu ukavuruga. Sasa wauliwe watoto, ndio Firauni akatoa maagizo hayo. Nabii Musa akaanza kuwakumbusha Banu Israila makumbusho hayo, kisha akatwambia wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, na pale alipotangaza Mola wenu kwamba mkishukuru neema hizo za Mola mukabaki kwenye kushukuru, basi Mwenyezi Mungu atawazidishia neema. Wala in kafartum, na mkikanusha neema ya Mola, inna adhabi la shadid. Mola hakusema nitawapunguzia neema, aliwaambia adhabu yangu ni kali. Maana hiyo adhabu ndio itakumalizia hiyo neema. Wewe Mola amekupa neema ya macho, neema ya miguu, neema ya mali, neema ya afya, neema ya elimu, neema ya kila kitu. Ukatumia neema hiyo katika ufisadi, basi Mwenyezi Mungu hakupokonyi tu neema kwa njia rahisi. Kupokonywa neema ni adhabu. Ndio Mola akasema inna adhabi la shadid. Wewe ukiwa na macho Mungu akakupokonya macho, huko ni kupokonywa neema, tena ni kupata adhabu, kwa sababu huoni tena. Ukipunguziwa kiungo kimoja tu, basi utakuwa umepewa adhabu, kwa sababu uko kwenye mateso wewe. Insha Allah Taala Tutakoma hapa, maelezo ni mengi, lakini insha Allah kwa sababu ya wageni ambao bado tuko nao, Sharif Dr. Muhammad tangu jana tuko naye na leo pia tuko naye, na Alakh Ustadh Adnan tuko naye, Alakh Said Abubakar tuko naye. Insha Allah taala tutamtanguliza Said Dr. azungumze nasaha yake ya kama jana insha Allah na zaidi, kisha ndugu zetu hawa wawili, mmoja wao ataweza kutupa mukhtasar ya tafsiri ya maneno yake insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.